Nimetuma ujumbe kwa wasanii wote Tanzania kwamba tayari nimeviagiza vyombo ambavyo viko chini ya wizara yangu kama BASATA na vyombo vingine vya serikali, pale ambapo kuna matatizo na msanii yoyote, nataka to encourage dialogue, nataka tuwe na mazungumzo, nitaarifiwe kwanza mimi waziri mwenye dhamana. Nafikiri hili lilieleweka, na naomba nirudie tena kwa wasanii wote, pale ambapo utakuta mtu yoyote wa ajabu anakuhoji, basi nipigie simu. Nafikiri itabidi katibu, basi nikuachie namba zangu angalau tatu na wasaidizi wangu, na wapigie na BASATA wanitaarifu. Si, ndio maana niliposikia kuna tatizo kama nilijua kabisa kwamba kiwe chombo cha dola tena kimekiuka taarifa yangu, kimekiuka agizo langu, basi kuna kitu kingine cha ajabu kimetokea. Na mimi niwaombe ushirikiano wenu katika hili. Lazima upelelezi kamilifu fanyike, tujue kimetokea kitu gani, ama sivyo kitatokea tena kuja kutuvuruga Watanzania. Kwa hiyo nawaombeni sana ushirikiano, tuache mambo ya kupiga RAMLI. Hii sio swala la RAMLI, hii ni swala scientific. Lazima tujue nani amewafikisha vijana wangu hapo. Wenzetu wameomba upelelezi wa ufanye, tusiwaingilie, sawa, tuwape na tuwape msaada wa aina yote ile, na hawa vile vile tunawaomba vile vile watoe msaada wa kila aina, kwa sababu katika kipindi cha kwanza cha kwenye shock usingeweza kutegemea wakakumbuka kila kitu wakaweza kwa mara ya kwanza. Hivi wanarudiwa tena kwenda kuhojiwa, wametulia kidogo sana, walikuwa kwenye shock hawa. Kwa ndugu zangu, mimi niwaombe tu ushirikiano wenu wote, tumeshtushwa. Hii sio hali ya kawaida kwa Watanzania, lazima tutafute kini chake ni nini. Inaweza kuwepo tu wasanii wachache, wasanii sio wasanii wanamuziki, wasanii watu wanataka kutuvuruga, wanatafuta nafasi tu kufanya vitu kama hivi. Mimi nawathamini sana vijana wangu hawa. Hawa ni stars, hawa ndio wana brand Tanzania. Huyu ni bendera ya Tanzania. Siwezi kukubali tukachezea chezea watu hawa kwa sababu zozote zile. Ndio maana nasema tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunaviruhusu vyombo vya upelelezi ambavyo tunavifuatilia kwa karibu sana, tupate majibu ya kile kilichotokea.